Bana, kwa mara nyingine upo naye mtangazaji wako Kudra, nyuma kamera ukiwa na GR Brand. Bana, leo ni siku moja amazing sana ambayo tumepata fursa ya kupiga mastori na timu kama timu ya majamaa ambao wana mazoea ya kupiga muziki ya mapiano, na tutakwenda kupiga nao story moja mbili tatu, na utakwenda kuwafahamu kwa majina kwa yule ambaye hawafahamu. Brother, vipi?
Asafi.
Inakuwaje?
Shwari.
Unyama?
Kama kawa.
Bana, mafanzi wa TV yetu labda wangetamani kukufahamu, wale ambao hawakufahamu kivile.
Ya, kwa majina naitwa Alaska Lensa Afande Piano TZ.
Afande Piano TZ. Bana, jamaa anasema kwamba naitwa Afande Piano TZ. Bana, Afande Piano. Bana, sasa hivi kuna kitu ambacho kiko kimekuwa ngumzo sana hapa kwetu kwa kuona umepostiwa na WCB, ikiwa ni timu, ikiwa ni nani lebo ambayo ni kubwa sana hapa Tanzania, na ukiwa ni mmoja wapo ambao umepostiwa na timu kama ile, imeleta ngumzo sana kwako. Unaweza ukachukulia hilo swala ni likoje kwako kwanza?
Hilo swala mimi nalichukulia kwa ukubwa mzito, kwa sababu ni kitu ambacho sijui kama ishaitokea kwa madansa wengine baadhi hapa nyumbani. Kwa hiyo ndo nimeona kama surprise fulani hivi, lazima nichukulie.
Ya, na ukiangalia kitu kama na hiki kimekuja surprise kwako, na ukiangalia hapa kuna madensa wengi ambao wapo hapa walioanza mbele yako kimziki, yani mpaka leo hawajapata bahati kama na hii ambayo imekutokea kwako. Kwako unaweza ukaona imetokea na nini kabisa kuja kupatwa na kitu kama hiki?
Ni vile tu njia zangu za utafutaji, yani tuseme, unajua katika utafutaji kuna njia nyingi sana. Kwa labda jamaa ilitoka kwenye utafutaji wake akapita kwenye njia fulani na njia fulani njia fulani. Na ndio vile ambavyo umekuwa mtangazaji, leo mimi ni dansa ya sasa, ni vile mtu labda ambaye anakuja kupokelewa sasa, labda ataka kupokea vizuri tofauti na wale, kwa sababu hapa si kuna watangazaji wengi, labda kuna ule ambaye alianza zaidi yako ambaye yupo kwenye anga za juu ya, ila niseme labda ni ubunifu tu ulikuja kuwa tofauti na mbinu ya.
Licha ya kupostiwa na WCB, ila ilianza kupostiwa na ambaye ni mkubwa wao CEO Diamond Platnumz. Wewe kwako kama wewe unaweza kaona alipendezwa na kitu gani kupitia na wewe kwenye video zako hizi ambazo unaposti siku hizi hapo?
Walipendezwa na challenge ambazo nimekwenda kuzifanya, pia talent ambayo mimi ninayo.
Talent ambayo unayo. Bana, umesema kwamba wewe ni ubunifu wa vitu ambavyo waga unafanya. Ukiangalia ubunifu wa wale majamaa wengine, ukiangalia wakina Baba Kaila, wakina Grade, kwako wewe unaona kwamba hawana ubunifu wa zaidi yako?
Ubunifu wao ni mkubwa sana. Nasema ndio hivyo tu, ni vile watu wengine labda nisema wamenizoea sana kivile kwa kunitafuta kwa njia zingine tofauti. Ya, ila wenyewe na wenyewe ni wabunifu kivyao wenyewe. Ila siwezi nikasema kwamba ni wabunifu zaidi au ni mimi ndio mbunifu zaidi, hamna. Kwa nimekosea.
Tuseme kwenye swala la kubuni, tukiangalia majamaa hao ni watu ambao waga mnashirikiana sana kwa nyimbo za hapa kwetu hapa. Ukiangalia kuna baadhi ya ngoma fulani mnajikuta mpo pamoja pale ndani, ila sasa na wewe unajikuta upo pale ndani. Hivi mkipewa ngoma fulani na msanii fulani muandae, hivi kwenye kubuni pale, mtu ambaye waga unaona anabuni vitu vingi sana pale, unaona anakuwaga ni nani kabisa kati yako nyinyi watatu, kati ya Grade, Baba Kaila na wewe?
Ya, katika kubuni hapo niseme, unajua tukutanisha kwenye ngoma kwanza moja waga ni changamoto. Changamoto sio kwangu mimi, changamoto kwa wengine madansa, kwa sababu inakuwa tokea kila dansa nakuwa najikuta mimi lazima nikae pale kama si au niseme kama MC.
Anajikuta kama
Mimi nikae pale kama MC. Kwa hiyo inakuwa inachukua ile muda kusema labda kila mtu anakuwa anachukua kwa nafasi yake. Bakaila anataka katikati, Gazeti katikati. Mimi aga ile sehemu aga sipambani sana. Mimi hata ukiniona kazi zangu nyuma kwa shuka mimi nitaifuata.
Hasa kwa vile ambavyo waga wanagombania sana nafasi za mbele na wewe unakuwa una kaa zako nafasi za nyuma, kitu ambacho waga unajilinda nacho, unajikinga nacho waga kinakuwaga ni nini?
Ni vile tu kuogopa marumbano, kwa sababu katika kazi yangu mimi nazingatia sana sana kutokuwa mvurugo au kutokuwa na kelele na watu.
Yaani tuseme Afande Piano ni mtu ambaye waga hapendi mambo ya fujo. Ni mtu mpole, hata anataka mambo ya amani.
Yaani sema upole hapo, upole mimi sio mpole.
Wewe sio mpole.
Mimi sio mpole, ila sitakaji tu mambo ya kelele au ugomvi na watu.
Hautakaji ugomvi na watu. Bana, brother anasema kwamba yeye ni mtu mpole sana. Na anasema kwamba yeye ashashiriki ngoma nyingi sana na wakina Baba Kaila, wakina Grade, ila tu yeye waga anajishusha akikutana na watu kama nao. Japo kuwa ni mtu ambaye amepata fursa ya kupostiwa na lebo kubwa na kupostiwa na mtu mkubwa, ila tu yeye akikutana na watu ambao walimtangulia mbele waga anajishusha. Ngoja tupige story na brother wa pili hapa. Brother vipi?
Safi.
Inakuwaje?
Ah, unyama.
Unyama?
Unyama.
Bana, mafans wa TV yetu wangefahamu jina lako, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Milky Piano, ukipenda unaniita Afande Milky.
Afande Milky. Hivi Afande Milky, hivi kwenye mziki ni yupi waga na anakupatizi sana vile?
Kunibadiliki
Kwenye tizi ya mziki, yani kupiga ya
densi, kunibadili. Waga ni bla zangu hapo Afande Piano.
Brother Mapia Afande Piano. Vipi hapo nyuma hujaingia kwenye dance, ulikuwa kuna zingine kazi ambazo ulikuwa ukifanya
Hapo nyuma ni mambo ya nani tu yale ya mabumu nini.
ya mabumu? Hasa ni kitu gani ambacho kilimvutia Afande Piano hadi akulete kwenye mziki?
Kuona vile kazi yangu ambayo ilivyokuwa na talenti yangu. Kafanya nikifanya kidogo hivi anasema hapa kuna densa.
Hapo kuna densa. Hasa na kutoka kwenye hiyo level mpaka sasa hivi unajiona upo sawa?
Niko sawa kabisa.
Upo sawa. Eh bana, huyu kufuatana na gisi brother yako hapa sasa hivi amekuwa ngumzo kwako, hilo swala unalionaje?
Okay. Hilo swala tuseme ni kubwa, ni kubwa.
Ni kubwa sana.
Ni kubwa sana.
Wewe unalichukulia ni kubwa kiasi gani kwanza?
Ni kubwa, siwezi nikataja kiasi ila ni kubwa tu.
Ni kubwa sana. Eh bana, sasa ukiangalia challenge ambazo mnapiga pamoja, ila sasa unakuja kujikuta sifa inakuwa ni ya kwake. Hii inatokana na nini?
Sifa sio ya kwake, sifa ni ya Afande Piano zi. Ila kwa vile jina inaenda kwa upande wake inabidi iende hivyo, ila sifa ni yetu sote.
Ila tuseme hata akifanikiwa hatakuja kuwasahau wenyewe.
Hawezi akaweza kusahau.
Tuseme kama na wewe imetokea umepata nafasi ya kupata fursa mwenyewe huko, hauwezi kumsahau Afande Piano.
Siwezi nikamsahau.
Hauwezi kumsahau Afande Piano. Vipi hapa kambini Nyarugusu ni yupi dancer ambaye unaweza ukaona unaona huyu dancer kabisa huyu anamshinda Afande Piano?
Hapo kwa kumshinda ni kipengele, ila wapo kama wengine watazaliwa kama wapo, lakini kwa sasa hivi sijaona kabisa.
Haujaona ambaye anaweza kaingia kwa hivi ukiangalia Baba Kaila naye au ukimwangalia Grade,
Wote wako poa, wote wako poa.
wote wako poa. Eh bana, brother anasema kwamba yeye anasema kwamba madensa wote hapa kambini wote wako sawa, ila Afande Piano yupo juu yao. Sasa brother, hivi katika wasanii wa hapa kambini, hapa kwetu kambini Nyarugusu, ni msanii yupi waga upendi kufanya naye kazi?
Mimi hakuna msanii yote ambaye sipendi kufanya kazi. Msanii wote nataka kufanya naye kazi.
Msanii wote unapenda kufanya naye kazi. Na ni densa yupi ambaye ukimuona sehemu au kwenye amealikwa kwenye ngoma fulani aperform, yani mchangie pale, wewe unakuwa hutaki kuingia kwenye ngoma hiyo, ni msanii yupi wewe?
Hamna hata mmoja, yani tukikutana wote tunafanya.
Yaani tuseme wasanii au madensa wa hapa kwetu wote waga mnaelewana.
Niseme mimi waga nawaelewa.
Waga unawaelewa. Eh bana, brother anasema kwamba yeye hana kinyongo na mtu yoyote. Mtu yoyote ule akimkuta kwenye ngoma au akialikwa kwenye kitu, yeye waga anapita naye.
Napita nao.
Na vipi sasa hivi mtaani kwao wanakuchukulia vipi kwanza?
Mtani.
Kwa maana mtu ukiwa na brand sasa hivi mtaani unajikuta unaongeleka sana.
Kuongeleka ni uhakika kuongeleka. Kwa sababu unajua mimi ni Afande Piano, kwa hiyo kuongeleka ni uhakika. Ila sitaki watu ndio wanichukulia saa tofauti na ninavyotaka mimi. Nataka watu wanichukulie tu tuishi vizuri nini. So waniogope, so wanichukulie za yani wanidharau.
Bwana, kuna kitu ambacho uliposti status unasema kwamba nilipobadilisha jina langu kuwa Afande Piano nikawa nimetoa nywele zote. Hivi ni kitu gani ambacho kilikupeleka sana kuongea swala kama na lile?
Nisema kwamba katika utafutaji wako usipokuwa na ubunifu mwingi hautakuja kufaulu. So mimi kwanza kipindi natafuta Afande Piano kwanza nilikuwa na mirasta, nilikuwa tu ni rasta nini, ni rasta nini, hata kinyoa nilikuwa nimeshanizoea. Lakini nilipokwenda kutoa nywele na kushevia upara watu hawakuelewa. Wengi sana, nini kwa nini umetoa nywele, nini kwa nini umejaribu hivyo nini, hiyo wengine hata hatukuelewi. Nikamwambia itakuwa ni baki kwa siri yangu. Mimi ndo najua ninachokifanya.
Unajua unachokifanya.
Kesho kesho kutwa wakaona mara pap lijezi upo kwenye mwili. Angalia pafu likofia. Huyu jamaa vipi mbona tumuelewi? Leo kesho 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 jina ikakuja kubamba Afande Piano Afande Piano. Wakaelewa kumbe ndo sababu. Sasa nachukulia poa, lakini nilifanya kitu ambacho labda wengine hawafikirii kukifanya.
Hasa kwa vile watu, kuna baadhi ya watu walikuwa washazoea kukuita Alaska na sasa hivi unakuwa Afande Piano. Hivi hakuna baadhi ya mashabiki wako wale ambao walikuwa wamekuzoea kwa jina la Alaska wamepungua, na hao ambao wanakuita kwa jina la Afande Piano, ukiangalia idadi hawa wa Afande Piano na wale wa Alaska sasa hivi wapi wengi kwa sasa?
Yaani niseme ni wale wale.
Ni wale wale, yani wale walichukulia poa tu, huyo hata awe Alaska awe nini.
Ni wale wale ya. Fresh. Ah, kawaida. Sasa chukulia mtu mwenyewe ni mimi, majina ndio tofauti. Ndio kama vile ambavyo unaweza kusema sijui Nasibu, ndio Diamond Platnumz, ndio Simba, hivyo hivyo. Kuna wale ambao walikuwa wanapenda jina la Nasibu, wengine wakapenda la Dangote, wengine wakapenda la Simba la Masimba, wengine kama na hivyo yani.
Hivi kwenye densi zako wagu unapenda sana kuiga densa gani?
Sasa gani wa hapa nyumbani?
Hapana, hapa nyumbani, wa tuseme Tanzania nzima.
Maeneo yote pale East Africa nini? Ya mimi nawaiga wote. Wote mimi nawakopia, ila kuna jamaa fulani alifanya nitoke kama Afande Piano.
Unawaiga wote. Afande Piano.
Yeah.
Hasa mtu akisema kwamba unamuiga Afande Nyuri, hapo atakuwa anasemaje bwana?
Ndio hivyo hivyo.
Afande Nyuri tuseme kwamba kwa maana unapiga staili za Afande Nyuri.
Nyuri Piano ya.
Ukiangalia kuna ngoma fulani ambayo Kili huyu ameachia sasa hivi hapa. Kuna style fulani ulipiga huku mwisho mwisho, kuna kitu fulani pale inaonekana pale unapiga style fulani pale utafikiri ni Afande Nyuri.
Usijaje uhakika mimi nishajiita Afande Piano. Nafanya Afande Piano ya.
Afande Piano.
Na afande ndio tunajua style zetu. Wewe kama hujakuwa afande huwezi kuweza kufanya vile ninachofanya mimi.
Na unajikuta umepigilia style kama na hilo, unakuta umevaa kiaina fulani hivi uonekane kama afande.
Kinyamwezi ya unaona kama.
Eh bana, kwa leo ulikuwa nami mtangazaji wako ya Mungu kuda nyuma kamera ukiwa na brother GR Brand.